Inakuwaje?
Safi.
Fresh.
Kama kaa.
Ona kinyonge sana.
Sio kinyonge.
Kesho tunapigana lakini yani imekuwa kinyonge, yani kama hatupo hivi. Karibu knockout ya mama ujue.
Hamna, si tupo. Kesho ndo mtaona kama si tupo ama hatupo.
Yeah. Bana, kwa tetesi ambazo za kunyapia nyapia tu tumeambiwa bana hata kesho zawadi ambazo zitatoka pale Superdome na kesho hapa zitatoka. Umejiandaa na hilo?
Yeah, mmejiandaa vizuri. Mmejiandaa, mmeteni sana chini ya usimamizi wangu wa Mafia Boxing, ikisimamiwa pia na kocha wangu wa Miss Mwakinyo. Kwa so nimejiandaa vizuri.
Bana, Magoma Junior eh?
Yeah.
Magoma, baba yako alikuwa ni moja ya mabondia wakubwa sana kwenye nchi hii. Ni moja ya mabondia ambao walikuwa wakipanda kwenye ring, wanavutia watu wengi. Ni kipi ambacho ni kimoja tu ambacho anasema mimi nimekichukua kwa mzee, nimeondoka nacho na ndo kinanisaidia kwa sasa hivi?
Kama ngumi, ngumi ndo kipaji changu ambao yani mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo mimi nimerisi kwa mzee ngumi, ndio ambacho kitu nimekichukua kwa mzee wangu.
Tuambie sasa, kuelekea karibu knockout ya mama, maandalizi yako, kila kitu chako kikoje kwa ujumla?
Cha kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu maandalizi yangu nimejiandaa vizuri sana. Yaani nimejiandaa jinsi yani nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu wa Mafia Boxing, chini ya kocha wangu wa Miss Mwakinyo. Pia nikisapotiwa na kampuni zangu nyingi, Maisha Keshas, Dhahabu Cosmetics, kampuni zingi zimedhamini kwenye pambano hili. Kwa hiyo nahakikishia kwa hivi nilivyojiandaa basi nitaletea knockout. Kama nilivyosema knockout ya mama, basi nitaletea knockout ya mama inshallah.
Bana, tunakwenda kwenye karibu knockout ya mama. Kato Machemba ndo anakwenda kucheza main card. Nyinyi wengine mnamfuatia huko. Wewe ni moja ya mabondia ambao ni tunasema ni vipaji vikubwa ambavyo vinakuja. Haujapata nafasi ya kwenda kushiriki knockout ya mama pase. Kuelekea karibu knockout ya mama, ni nini ambacho unaona cha utofauti ambacho utakwenda kuonyesha mashabiki wako, utakwenda kukipigania kwenye ring kesho?
Mashabiki wangu kesho watakapokuja ndo watakapokuja kujua kama mimi ndo Gervonta Bongo au kopi. Ya, kwa hiyo kama kesho nitakwenda kufanya kitu kikubwa sana mpaka ni nchi isimame. Kama mimi nimekwenda kufanya nini pale.
Bana, kwa nini ulimchagua Devonta na sio mabondia wengine? Kwa sababu tunaona Devonta yuko chini ya Floyd Mayweather kama nitakuwa sijakosea, na Mayweather ni bondia mkubwa. Kwa nini haikuwa Mayweather ikawa Devonta?
Gervonta nimemkubali kutokana na mchezo wake anaocheza. Hapa bondia mwenye nidhamu. Kwa hiyo mimi Gervonta nimemkubali, yani yuko kwenye damu yangu. Yeah.
Bana, tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako, tuambie sasa ni nini kinakwenda, ni nini inaenda kuwa.
Yaani ninachotaka kuambia mashabiki zangu wa Tanga, mashabiki zangu wa Domozege, mashabiki
Bana, kuna mashabiki wanaitwa, kuna mashabiki wa Domozege?
yeah, wapo Tigo pale Kijiwe Nongwa. Yeah, Kijiwe Nongwa Tigo pale Makorora.
Bana, kuna mtu mmoja wa Tanga huko ananiambia mtoto mdogo upajui Tanga. Bana, kabla hatujarudi tena kwako meneja, bana, tunaambiwa kesho akatizi mtu, imekuwa iwavyo, sekunde ya 23 ndio bondia alivyoniambia, sekunde ya 23 tunapata knockout. Mimi nataka kujua wewe mnazungumza nini na bondia wako mpaka mnakuja kutuambia sekunde ya 23 shughuli imeisha?
Tunazungumza mengi na kama unavyoona kaja na Kadabla.
Kabisa. Za kusikia.
Umefuatilia mapambano ya Kadabla, hajawahi kumaliza mtu. Umenielewa? Ina maana hii fight yote alikuwa Beneti na Kadabla, anafundishwa tu kutokumaliza. Yaani mtu hatakiwi kumaliza. Hafundishwi kwamba amalize mtu jaji aanze kusema nimekosea, si majibu nimeangusha.
Haina hiyo.
Hapana, anafundishwa mtu hatakiwi kumaliza. Kwa hiyo slogan tunaenda nao trip hii, hamalizi mtu.
Ndio sekunde ya 23.
Sekunde 23 bora pia kawai sana. Kachelewa huyo sekunde 23. Unaweza kukuta ngumi ya kwanza ngumi, si umemwona mpinzani mwenyewe? Sababu sisi tupenda sana watu warefu kwa sababu tukibonyea umepiga juu umepiga chini kalala.
Bana, mtu mrefu anakupiga konzi tu na shughuli inakuwa
Makonzi ukivumilia umeingia kwenye tumbo, watu wenyewe kula mtihani.
Kijana nadhani umemuona mwenyewe. Mitaa mitaa anakwenda kama Gavonta. Kwa hiyo kesho atakupa kile alichokupa nacho Gavonta, ndo atakwenda kukionyesha kesho.
Bwana Kadabda, wanasema Magoma Junior bisho sana, ameiga kwa Kadabda, hamna bondia humu. Hebu wewe tuambie.
Kikubwa Magoma Junior huwa anaangalia kitu ambacho kizuri siku zote yani. Na kunyiga mimi hajaniiga Magoma mwenyewe naye ni championi ambaye ni handsome boy kama unavyomuona, ukimwangalia ukumuona hivi umeakanya.
Shika hapo hapo, shika hapo hapo. Magoma, watoto wazuri wanapata shida.
Hamna huko bado.
Magoma.
Hamna.
Basi tunazima kamera.
Hata usipozima.
Tuambie pale Makorola kuna mtoto mmoja mzuri anapata sana shida.
Hamna.
Mambo yote haya.
Au meneja anakukataza?
Meneja lazima ankataze kutokana na linda ufiti wangu.
Anakukataza kusema, sio kuna nili kwamba wapo huko nyuma, lakini anakukataza kuwasema.
Hapana.
Huyu ni hazina kubwa ya kesho ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tunamchunga sana.
Sawa sawa.
Masuala ya kupendeza, perfume, manukato, Zahabu Cosmetics.
Yeah.
Na sasa hivi anapata nguvu sana na kampuni moja ya korosho inaitwa Maisha Keshas. Yuko chini yake. Kwa hiyo bondia hawezi kumaliza. Watoto wazuri ndio wanajigonga, wanamaliza, wanajimaliza, lakini lazima tujilinde kwa sababu wapo.
Wao wanaojimaliza wapo.
Sio muona mwenyewe Magoma alivyo sana.
DM nyingi tu.
Tumemkataza kutumia simu, nadhani nishaongea zaidi mara mbili mara tatu. Huu simu hatumii. Kama kipindi hichi simu hatumii. Simu anatumia Jumamosi na Jumapili. So huyu mpaka Kadabla mwenyewe kuanzia Jumatatu hutumii simu hapo Mafia mpaka yani unavyosikia Mafia ujue tajiri mwenyewe Mafia kweli. Yaani watu waenda kimafia mafia. Lakini tunamwombea Mungu azidi kuwepo, ampe maisha marefu, mrisho hali za yumba.
Amen.
Ndio leo tupo hii kama hivi tunajivunia uwepo wake. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana.
Bana, kesho mnakwenda kwenye karibu knockout ya mama. Hamjapata nafasi kwenye knockout ya mama. Phase 1 mlipata nafasi. Lakini hii hamjapata nafasi. Karibu knockout ya mama. Sasa ni nini kinachokwenda kujiri na tuambie mipango yenu kwenye hilo?
Kwenye knockout ya mama. Knockout ya mama tuna mipango mikubwa. Lengo tunataka tufanye kitu tofauti hapa Tanzania kija kufanyika. Tajiri anataka kufunga mwaka kwa sababu watu siku zote wanaofunga mwaka yani mashabiki wanatamani kungekuwa na kitu fulani, lakini tajiri Tipui ataka afanye amalize kiu ya Tanzania. Magoma kukosa knockout ya mama, Kadabla yupo kwenye knockout ya mama. Chino yupo kwenye knockout ya mama. Kwa hiyo timu ni kubwa. So lazima sote tuende kwenye knockout ya mama. Ndio maana tajiri akasema ngoja niwape nafasi na wengine. Ndio maana leo yuko na Magia, ukamwona yupo Mfaume Saidi Bwanga, umeona nao amepata nafasi. Kwa hiyo wengine tufanye hichi kilichokuwepo cha kesho. Kwa hiyo na wengine nao watakwenda kufanya kwa knockout ya mama, na bado safari inaendelea, season bado ndefu. Mama mitano tena.
Bana, Magoma, maliza sasa kwa kuwazungumza neno lolote na mashabiki wako hapo wakiwa wanakusikiliza sasa hivi.
Mashabiki zangu tu watoe hofu kwamba kesho nitaenda kuonyesha ngumi zinachezwaje. Yaani niwaambie tu wanangu wa nyumbani mtaani pale Tigo Makorora, wanangu wa kule Mabovu, niwaambie tu kama nitaletea ushindi mzuri, na tukishinda mimi pia kama bondia nina zawadi yao mtaani.
Sawa sawa. Asante sana.